Jana katika pitapita zangu nikakutana na watu wameandika hivi, lakini wameandika leo asubuhi nilisema, lakini nikasema hii ngoja niweke kiporo kwa maada inaambiwa bwana, maprofesa, kundi la maprofesa waliitwa kupanda ndege.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Milango ilipofungwa tu wote wakafahamishwa kwamba ndege hiyo waliopanda imetengenezwa na wanafunzi wao. Pale pale wakaamka kwenye viti, wanakimbilia mlangoni. Unaona eh?
Wa?
Wanakimbilia mlangoni walivyoambiwa hii ndege imetengenezwa na wanafunzi wenu. Maprofesa hawakukaa kwenye viti, ikabidi wafanyaje? Wakimbilie mlangoni. Walivyokimbilia mlangoni, mmoja wao alibaki amekaa kimya kabisa, amekaa sukutu, yani hana wasiwasi kabisa. Basi mmoja ya watu akamuuliza, we vipi, mbona wenzako wanakimbia kule, wewe umekaa hapa? Akacheka akamwambia, kwani umesema hii ndege imetengenezwa nani? Wanafunzi wako.
Wanafunzi wale. Mm.
Asema una uhakika ni wa kwangu? Akamwambia ndio. Akasema mimi nimekaa sina wasiwasi. Akaulizwa kwa nini, akasema na imani kama ni mwanafunzi wangu kweli hii haiwezi kuwaka. Wale wanakimbilia mlangoni ili watoke, lakini huyu mmoja katulia, hana wasiwasi, anasema kama ni mwanafunzi wake kweli haiwaki.
Walimu wametupatia. Kwa hiyo ameamua afike hapo. La?
Sasa kuna kitu nikajiuliza, madam, hii inatupa taswira gani yani? Kwamba hili kundi kubwa lilivyosikia kwamba hii ndege imetengenezwa na wanafunzi wao, ikabidi wakimbie mlangoni, wanataka kutoka. Lakini huyu mmoja ndio akasema kabisa yeye hana wasiwasi, kama ni mwanafunzi wake kweli haiwezi kuwaka hiyo na haiwezi kuruka.
Mm.
Hii inamaanisha nini? Maprofesa hawa
Hapa mimi nikiangalia
na kisaikolojia yani inatuambia je?
nikiangalia kisaikolojia ni kwamba mtu ameamua kuamini. Ameamua kuamini kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa haiwezi kuwa vibaya. Yaani kwa jinsi au kwa kima ambacho mi nafahamu hili jambo haiwezi kuwa na madhara kwangu. Basi.
Kwisha.
Na kata sasa hivi nikisema narauka ama naanza kuhangaika, siwezi kuokoa kitu. Hata nikisema nini sasa, mfano haya nimekimbilia mlangoni, nataka kutoka, isharuka, naruka chini. Haya, kama umetengeneza wanafunzi wangu na siwaamini kiasi kwamba nimesimama mpaka nimeenda kwenye mlango, no, hakika mlango utafunguka.
Lakini hii sasa tukija tu katika mazingira ya kawaida.
Hali ya mazingira ya kawaida ni kwamba watu wengi wanaoviunda vitu katika hii dunia, mfano walimu, walezi, hawana imani na kile ambacho wanakiunda. Na ulezi, hatuna imani na watu ambao tunawalea, iwe watoto, wake, waume, wazee wetu, hatuna imani nao kwamba kwa jinsi mimi nilivyotengeneza, kwa jinsi ambavyo mimi nimeangalia mbele, hili jambo haliwezi kuwa na madhara. Yaani kwa jinsi mimi ninavyomfahamu mtoto wangu, sawa hawezi, lakini hawezi kunisababisha madhara. Na hata kama kinisababisha madhara, basi ni bora kuliko nibaki na fedheha kwamba nionekane waziwazi kwamba mimi nimempinga au nina mashaka na malezi yangu. Kukaa chini si kwa sababu labda na hofu haitowaka. Kukaa chini pia ni kujiokoa na yeye na fedheha.